Kuna njia nyingi sana za kumaliza ugomvi, lakini njia ya kukaa kimya ni njia bora zaidi. Kuna njia nyingi sana za kumaliza ugomvi, lakini ile ya kukaa kimya ni njia bora zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ugomvi mwingi sana huwa unakuzwa na kuendelezwa pale ambapo watu wawili wanarushiana maneno. Mimi narusha maneno na wewe unayarusha, alafu kwangu hasira inaongezeka na kwako hasira inaongezeka, na hasira hizo huchochea ugomvi zaidi. Na ndio maana kukaa kimya ni njia ya haraka nyepesi zaidi ambayo kila mtu anaweza akajifunza na akaimaster ya kukaa kimya. Kuongea na kuongea na kuongea zaidi katikati ya ugomvi ni kama kuendelea kuchochea kuni kwenye moto unaowaka. Ule moto utazidi kuwaka zaidi na kukolea makali yake. Lakini kukaa kimya ni sawa na kuondoa kuni katikati ya moto, na kitakachotokea ni kwamba moto ule utazima kwa sababu hakuna kuni zingine zilizoongezwa. Hii ni kusema kwamba kwenye maisha yetu moja ya tabia tunayotakiwa kuijenga ni kukaa kimya, kutulia bila kuzungumza pasipo sababu yoyote. Zungumza tu ikiwa kuna ulazima wa kuzungumza. Usiongee ongee kwenye kila jambo unataka kuongea ongea. Tabia hii itakufanya ushindwe kudhibiti ugomvi mara unapozuka. Tunaishi kwenye dunia yenye fujo, kelele na malumbano ya kila namna na kupishana kwingi kwa namna nyingi mbalimbali.